أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: وادعوه مخلصين له الدين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أما بعد، kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kuweza kumtakia rehma Bwana Yesu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima hatuna budi kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kujalia kila aina ya neema, neema ambazo zinaonekana na neema ambazo hazionekani, neema ambazo zinashika na neema ambazo hazishiki. Kila aina ya neema kwa yafaa kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na namna nzuri ya kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala ni kuyafuata yale yote ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuyafuata kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuyawacha yale yote ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala amekataza ndani yake kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waswahili husema kauli moja, raha ya deni ni kulipa. Nianze na kauli hii kwa maana tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Mwezi huu Rajab na Shaabani pia kwa wale kina mama, kina dada pia, mashangazi zetu pia ambao walikuwa na dharura mbalimbali katika Ramadhani iliyopita, basi muda huu ndio fursa nzuri ya wao kuweza kulipa yale madeni yao. Kama kuna mke yuko nyumbani, basi nenda kamkumbushe mama fulani, bwana, uliacha wewe funga zako ni 2, 3, 5, 7, basi zilipe muda ndio huu. Usipolipa muda huu sasa utakuja kulipa na penalti. Sasa muda bado nao, Rajabu ipo, Shaabani pia inakuja. Aanze kidogo kidogo kulipa yale madeni yake kabla mwezi wa Ramadhani haujaingia ndani yake, asije akalipa na penalti. Anasema Alhaqu subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum. Alhaqu subhanahu wa ta'ala anatuambia tangu dunia iumbwe, mbingu na ardhi pia viumbwe, pia kuna hesabu ya miezi, idadi ya miezi ni 12, 12 tu. Ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Miongoni mwa hiyo miezi minne mitukufu tupo ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba nao ni katika miezi mitukufu. Lakini ndugu zangu, wengi hatutambui miezi kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, wengi hatutambui. Baadhi yetu tunatambua tu, tunajua kuna Ramadhani mashallah ipo, lakini tukisema tuanze kupeana hesabu, je, mwezi wa kwanza ni upi, wa pili ni upi, mpaka mwezi wa 12, wengi wetu hatutambui. Wachache sana wa kwamba wanaitambua. Yafaa sana kama hujui miezi yako, ndugu zangu katika imani, rudi darasani itambue. Mbona unajua mengi sana. Baadhi yetu hapa kila mtu na timu yake, timu yake ya Tanzania na timu ya nje pia nayo pia. Lakini ukimwambia kutajia first 11 ya hiyo timu anataja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka reserve pia anataja. Lakini miezi 12 haitambui tena, anakutajia mpaka technical bench pia, kuna kocha viungo wote anataja. Mpaka unashangaa, huyu naye anafanya kazi kwenye timu fulani. Lakini hapana, ni mapenzi kwa kwamba amejivika kuipenda timu yake. Lakini vipi sasa wewe na dini yako? Ni mtihani sana ndugu zangu katika imani. Baadhi yetu, wengi wetu, miezi hii 12 hatujui, kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, mpaka Dhulqa'da mpaka Dhulhijja, wengi hatutambui. Yafaa sana kama hutambui hii miezi 12, basi kaa chini uweze kutambua hii miezi 12. Lakini sasa ndani ya hii miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Miongoni mwao ni huu mwezi wa Rajab ambao kwamba tuko ndani yake, na tunajua kwamba ndani ya miezi mitukufu hii basi pia fadhila zake zinakuwa maradufu mfano wake, kwa maana ni miezi ya bonus ndani yake. Mwenye kutenda jema moja basi analipwa maradufu mfano wake. Mwenye kutenda jema moja anapata zaidi pia katika hesabu zake. Yafaa sana ndani ya mwezi wa Rajab tupie katika hesabu zake, katika fadhila mbalimbali, ili pia tuweze kupata radhi za Al-Haqq subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhera.
Lakini pia kuna miezi mitatu pia ambayo inafuatana. Kuna miezi mitatu ambayo inafuatana, yafaa sana pia. Nenda kaitafute na wewe. Mimi nikuache kama na homework pia, kaitafute. Huo Rajab ndo tunao pia. Baada ya hapo, baada ya swala ya Jumaa, kaitafute miezi mitatu ni ipi hiyo? Usikae tu hivi hivi kwa katika imani. Anasema Bwana Yesu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbuna fihima kathirun minan nas, neema mbili ni zenye kutuhadaa sana wengi katika watu. Neema ya kwanza asiha, na neema ya pili walfaragha. Neema hizi mbili zikusanyika kwa mtu mmoja, ima mja ataamua ima shakira wa ima kafura. Neema ya kwanza asiha, neema ya afya. Neema ya pili neema ya nafasi. Neema ya afya na neema ya nafasi, lau kama mja atatumia vile inavyotakikana, basi mja huyo atakuwa min alfaizin. Lakini lau kama kupitia neema yake ya afya na nafasi yake atatumia ndivyo sivyo, basi mja huyo atakuwa min alkhasirin. Fa na'udhu billahi min dhalika. Ndugu zangu, zunguka katika mitaa mbalimbali, ukimkuta mtu ni mzinifu sana, yeye kila mtu anakuambia amepita, ana neema mbili, ana neema ya nafasi, ana neema ya afya, ambapo kwamba inamruhusu sasa kwenda kuparamia kila aina ya watu mbalimbali, ili pia yeye ni fahari ndani yake. Lakini vivyo hivyo ukimkuta mtu amelazimikana pia na msikiti, pia amejifunga na ibada mbalimbali, kila siku moja anafunga, mashallah, pia ana neema hizi mbili, ana neema ya afya na neema ya nafasi, ambapo kwamba inamruhusu kufanya kila aina ya ibada mbalimbali. Ndugu zangu, si kwa ujanja wetu, si kwa maarifa yetu, isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zunguka hospitali wote mbalimbali, angalia wagonjwa mbalimbali wanapambania afya zao. Mimi na wewe, Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema ya afya. Wengi wetu hatumchi Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala, lakini wale wagonjwa pale hospitalini pia wanatamani lau kidogo pia wangepata hata siku moja pia juu ya kumcha na kumtii Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala katika ibada mbalimbali, lakini wapi, Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshagawa katika zile neema zake, amejalia wale wagonjwa pia. Mimi na wewe Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema hii ya afya. Ndugu zangu katika imani, leo hii nilipenda kuelezea kisa hichi, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul intalaqa thalatha rahatun mimman kana qablakum. Anaelezea asema walitoka kundi la watu watatu. Kundi hili ni katika nyuma ambazo kwamba zilikuwa kabla yetu sisi, hata au mabita ila ghari fadakhaluhu. Watu hawa katika safari yao walikuwa wanatembea, pia wakasema ngoja tujihifadhi hapa pangoni, pia wakaingia ndani ya ile pango. Baada ya kuingia ndani ya ile pango, fanhadarat sakhrat min aljabal fasaddat alaiha alghar, ghafla jiwe likatoka juu ya mlima likaja likaziba pale pale kwenye mlango wa ile pango. Wakafanya kila aina ya jitihada za kibinadamu, lakini wapi, hawakuweza kuliondoa lile jiwe. Kulisukuma walishindwa watu hawa, mashallah, kwa maana jiwe ni kubwa sana. Baada hapo wakamwelekea Alhaqu subhanahu wa ta'ala, faqalu, wakasema inna la yunjikum min hadhihi sakhrati illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum, hakika yenu nyinyi, sisi pia hatutoweza kulitoa jiwe hili isipokuwa tumuombe Alhaqu subhanahu wa ta'ala kupitia matendo yetu mema. Hapa ndo kwenye kazi, ndugu zangu katika imani, tuna afya tele, tuna nafasi pia, tuna matendo mema ambayo kwamba yatatetea kesho mbele ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Basi yafaa sana tumakini katika kisa hiki. Akaja mtu wa kwanza akasema, Allahumma, e Mola wetu wa haki, kana li abawaini shaykhaini kabiraini, mimi nilikuwa na wazee wawili, wazazi wangu wawili walikuwa na wazee mashallah, lakini ada yangu ilikuwa ni moja, ilikuwa nakamua maziwa. Baada ya kukema maziwa yale simpelekee mtu yoyote katika familia yangu, ima ni watoto, ima ni mke, watumwa pia simpelekee, isipokuwa naanza na wazazi wangu kwanza. Ada yake ilikuwa ni hivyo hivyo. Siku masiku mja huyu akawa ametingwa na shughuli zake, mashallah, akachelewa kurudi pale katika wazazi wake kupeleka maziwa, akarudi akachelewa, lakini japokuwa amechelewa akakema yale maziwa. Baada ya kukamua yale maziwa akawapelekea wazazi wake. Kwenda kwa wazazi wake akakuta wamelala.
Lakini ada yake ilikuwa yale maziwa hawapi watu wote wa kwanza isipokuwa wazazi wake wawili. Akakaa mpaka asubuhi na kile kiriba chake cha maziwa kile, mpaka wakaamka, mashallah, mpaka alfajiri ikachomozea pale pale. Walipoamka akawapa wazazi wake, mashallah, wazazi wakanywa, mashallah. Ndugu zangu, unaweza kuona jambo hili ndogo sana. Leo hii vuta picha moja, mke wako atakuomba dera kwenda harusini, mama yako pia anakuomba pesa ya sukari. Utaanza na mke wako kwanza, utamwambia mama, mambo ni magumu sana, lakini umetoa dera wewe la mke wako harusini, si lazima. Na tunafanya sana mambo haya. Huenda ukaomba msaada wote na mzazi wako, lakini baada hapo kuna kwanza subiri kwanza kidogo, ukaanza na mengine ambayo kwamba si hata lazima, wazazi wako ukaacha. Mja huyu ada yake ilikuwa ni hivyo, haanzi na wote isipokuwa wazazi wake wawili. Tunajua asbabu ya sisi pia kuwa mpaka hapa wazazi wawili. Yafaa sana tuwatendee wema, yafaa sana tuwatendee wema wazee watu wawili, kwa maana wamepata tabu sana kutusomesha na kutulea mpaka muda huu tunatamba duniani kwamba mimi ni fulani, mimi ni mkurugenzi, mimi ni afisa fulani, mimi ni kadha wa kadha, tunatamba sana. Lakini je, hawa ambao kwamba ilikuwa ni asbabu ya sisi kuwepo duniani, ambao kwamba walipambana usiku na mchana kutulea na kusomesha, vipi tunaangaliaje? Yafaa sana tuwatazame wazazi wawili pia, ili pia tuweze kupata radhi za Alhaqu subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhera. Baada ya hapo mja huyu kuyasema maneno haya, kisha akamwomba Alhaqu subhanahu wa ta'ala akasema, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika fafarij anna ma nahnu fihi min hadhihi safat. Ya Rabbi, ikiwa mimi niliyafanya haya kwa kutaraji radhi zako Alhaqu subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, tunakuomba utuondolee mashaka ambayo tunayo katika jiwe hili. Baada ya hapo ikaonekana ni mwanya kidogo hivyo likasogea, hata hewa ya nje ikaanza kuingia, halikutoka lolote ile jiwe. Lakini waja hawa walimwomba Allah kupitia matendo yao mema, matendo yao mema. Mimi na wewe, mimi na wewe, hebu jitathmini mwenyewe katika nafsi yako, anza wewe mwenyewe kufanyia tathmini. Mimi nina kitu kikubwa ambacho kwamba itakuwa kama ndo asbabu vile, kama tiketi fulani vile ambapo kwamba nilifanya kwa siri ama kwa dhahiri, lakini kwa kutaraji radhi za Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Lakini waja hawa, mtu wa kwanza alimwomba Allah kupitia matendo mema ya kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Ile jiwe likatoka kidogo, akasema Mtume, waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, waqala al-akhar, akasema mtu wa pili. Hapa penye shida sasa, tuwe makini hapa kwa katika imani, kwa maana mtihani huu wengi wanao, maradhi haya wengi wanayo, haiko hivi. Akasema, Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, kanat li bintu ammi, mimi nilikuwa na binti wa ami yangu, kanat ahabba an-nas ilayya, alikuwa akipendeza mno katika watu, mtu nilikuwa nampenda sana, mashallah. Ikapozi kidogo. Anasema hivi, yeye alikuwa na binti wa ami yake, mja huyu wa pili, lakini yeye mapenzi yake yalikuwa halali, hanywi, alikuwa anampenda sana mashallah. Siku na siku akapeleka maombi yake, kwa maana kwa lugha rahisi akamtongoza, lakini kwa ajili ya machafu. Alipoenda kupeleka maombi yake kwa ajili ya machafu, si kwa ajili ya halali, kwa ajili ya machafu. Akapeleka kila aina ofa, ukinikubalia mimi nitakujengea nyumba, tunafanya sana muda huu. Wengi wanafanya, mtu ana mapesa lakini anafanya, ana mali anafanya kwa kulaghai watu wa watu, kuchukua wake za watu, anafanya sana mashallah. Ofa hii ikakataliwa kwa binti huyu, alikuwa amesimama vizuri katika imani. Siku na siku kapita, miaka ikapita, lakini bwana huyu bado kila siku akimwona anazidi kumtamani kwa ajili ya machafu, si kwa ajili ya kheri, kwa ajili ya machafu. Siku kwa siku kapinduka mwaka wa njaa, yule binti akazunguka alipozunguka, lakini akaona sina namna ya kwenda. Kawaida shida ina tabia kupeleka kwa yule mtu ambaye kwamba ulipata kumkatalia baadhi ya mambo fulani.
Binti akaenda mpaka kwa kijana huyu, akamwambia mimi nina shida na pesa, mwaka huu ni njaa, lakini nina shida na pesa. Kijana akaambia, akaweka mzigo mezani, kama unataka pesa, unajua shida yangu ni ipi? Nilikutaka ukanikatalia, sasa shida yangu nakuomba utekelezee. Binti akafikiria, hakuona namna, akakubali. Huyu bwana alitoa dirhamu dinari 120 kwa ajili ya binti, ili pia akapate kufanya naye machafu. Hali kwa iko hivyo. Baada ya binti kupokea yale mapesa na akawa wameshakubaliana kabisa kila kitu, lakini binti wakati yule bwana anataka kwenda kufanya yale machafu, akamwambia wala usivue pete isipokuwa kwa haki yake, wala usivue pete isipokuwa kwa haki yake, kwa maana hutakiwi kuingia huku sio haki yako isipokuwa kwa sheria, kwa halali yako. Bwana yule kwa sababu pia alikuwa na imani pia akaacha, akamwacha yule binti hivyo hivyo, hakumfanya jambo la aina yoyote, akamwambia nenda. Mwenzangu, mfano huu vijana wengi wana msemo mmoja, mbuzi kafia kwa muuza supu, wana hivyo. Kwa maana nilikuwa nakutaka muda mrefu sana, leo hii umekuja na shida zako, nakupa pesa haya hapa, edha ni laki milioni, shika, lakini mpaka nizini na wewe. Mja huyu mwema hakufanya machafu na binti kupitia hii amali saliha, ambapo kwamba wengi wamefeli jambo hili, wengi wamefeli jambo hili. Miongoni mwa maradhi ambayo kwamba yanautesa umma huu ni maradhi ya uzinifu. Maradhi ya uzinifu tuliona katika silsila za Isra wal Mi'raj, wakati Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda na mwalimu wake Jibril pia, njiani katika safari yake alimkuta bwana mmoja, yeye anaacha kula nyama ambazo zimeiva kwenye chungu chake vizuri, mashallah, zimepikwa vizuri, mashallah, si nzuri pia. Anaacha kula nyama hizi, anakwenda kula nyama chafu za jalalani. Mtume akamuuliza Jibril, ni mfano gani huo? Akamwambia, huo ni mtu ambaye kwamba ana ndoa yake halali, ana mke na ana mume wa halali, akamwacha mke wake, akamwacha mume wake, akaenda kwa mchepuko. Ndugu zangu, hayafanyiki, yanafanyika sana. Wengi wana vibanda, wengi wana mchepuko, na muda huu hata wazee pia wanafanya haya. Tena wazee ndio wanakwambia wanahonga vizuri sana kuliko vijana. Vijana kwa wanalialia sana. Ndugu zangu katika imani, wewe huonga, fanya kila ambalo unafanya, lakini tambua siku Alhaq subhanahu wa ta'ala akija kukunyakua, akija kumtuma malakul maut kunyakua hiyo roho yako, ambapo kwamba inakupa kibri na kufanya kila aina machafu. Ndugu zangu katika imani, utakwenda kujuta siku ambayo kwamba, ndugu zangu katika imani, turudini kwa Alhaq subhanahu wa ta'ala. Lakini machafu haya yanafanyika, ndugu zangu katika imani. Umma wetu huu yamejaa machafu, kila aina machafu. Miongoni mwa machafu, machafu ya uzinifu yanafanyika sana. Kama unayafanya yaache, yaache mpaka lini? Kama ni mume, kama ni mke, yaache mpaka lini? Kama ni kijana kishabab pia acha mpaka lini? Oa wanne, lakini usizini. Tuache na haya machafu ili pia tuweze kupata radhi za Alhaq subhanahu wa ta'ala duniani na akhera. Baada ya jambo hili kueleleza mbele ya wenzake, kila mtu anastaajabu muujiza kwa wenzake, akasema Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa ya Rabbi niliyafanya haya kwa ajili ya kutaraji radhi zako Alhaq subhanahu wa ta'ala, nilimwacha binti yule kwa ajili ya kutaraji radhi zako Alhaq subhanahu wa ta'ala, nilimwacha binti yule kwa ajili ya kuogopa Alhaq subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba utuondoshee huu pia, haya mashaka utuondoshee. Ikapatikana nafasi ambayo kwamba hawawezi wakapita, kujaribu kupita hawawezi wakapita, lakini nafasi inaonekana, kujaribu kupita kila mtu anashindwa kupita. Hali ikawa ndio hivi. Ndugu zangu, wewe una jema lipi? Ima kwa siri au kwa dhahiri, jema lipi ambapo kwamba itakuja kukuokoa kesho na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama hauna, anza sasa hivi kuwatafuta. Wengi wetu, ndugu zangu katika imani, wengi wetu mwezi wa Ramadhani tunakuwa na ibada za zimamoto, kwa maana kumi la kwanza, siku za kwanza ile utajikita vizuri na ibada zako, lakini baada hapo khalas, unamwachia imamu mabsati yake, tabia mwenyewe. Lakini maandalizi ya Ramadhani inaanza sasa, ili pia Ramadhani tusifanye ibada za zimamoto, ibada Ibada za jazba. Maandalizi yanaanza sasa. Sasa hivi anza kuiandaa nafsi yako. Ramadhani pia ipinde na ibada. Lakini wengi wetu Ramadhani inakuja kumi la kwanza ile pale, kwanza akishalewa uji atajua mwenyewe. Afika nyumbani akaangalia Ottomani, halas, kushabani. Tarawih hana muda na muda huyu mtu huyu. Lakini maandalizi sasa sasa. Mwanafunzi wa aina yote hawezi akafaulu mtihani hapo kwa hapo, isipokuwa inabidi ajisomee miezi na miezi. Ikifika mwezi wa 11, mwezi wa 9, mtihani wa taifa unafanyika, basi mwanafunzi huyu ameshasoma muda mrefu huku nyuma, atapasua division ataipata pale. Lakini inafika na mwezi wa 9 ama mwezi wa 11 ndio mtihani wa taifa, anaanza kushika daftari. Huyu lazima atapata sifuri. Hali iko hivyo ndugu zangu, maandalizi ya Ramadhani yaanze sasa. Yaani kiibada jipinde kuanzia sasa hivi, usubiri mpaka kesho, anza sasa hivi ndugu zangu katika imani. Mtu wa mwisho katika watu watatu, qala nabii sallallahu alaihi wasallam, faqala thalithu, akasema mtu wa tatu, Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, inna asalta ajra, mimi nilikuwa nina wafanyakazi wao nilikuwa nawalipa kila mtu sehemu yake, isipokuwa katika wafanyakazi akabakia mfanyakazi mmoja, yeye ujira wake hakuchukua kwangu mimi. Baada ya kutokuchukua akaniachia ujira wake, kisha akaenda zake. Ikapita miaka na miaka, mja huyo akarudi. Lakini sasa muda huu yeye hayupo, mali zake yeye, mja huyo ambao muda huo alikuwa ni tajiri sana, mali zake yeye akafilisika. Vuta picha, wewe muda huu una maduka, una mashamba, lakini kuna mja mmoja alikuwa anakudai shilingi milioni ya mshahara wake, hujamlipa, ukamwekea tu aidha ni benki ama kwenye kibubu ukaweka pale, sema akija kesho nitamlipa milioni yake. Siku masiku wewe pesa ziko pale pia, ukafilisika, ukachukua yale mapesa kwa ajili ya kuzungushia katika biashara zako. Ndicho kilichomkuta mja huyo. Baada ya hapo sasa, baada ya kuona jambo hili, kafilisika mali zake zote, lakini asbabu yeye pia kuinuka upya ni mali za huyu mshahara wa mfanyakazi wake. Yule mfanyakazi kama siku kaja, baada ya kuja akaambia, naomba pia stahiki yangu. Akaambia, ng'ombe wote hawa, ngamia hawa, mbuzi na kondoo hawa ni wa kwako. Kaambia, acha masihara bana, naomba cha kwangu nipe niende. Leo hii anakuja mtu alikuwa anakudai milioni, lakini unaambia kuna milioni 300 hizi za kwako. Lazima atakwambia acha masihara, nipe langu ni zangu. Pia akamwambia hapana, sifanyi masihara, chukua vyote ni vya kwako. Na kweli yule mfanyakazi akasomba vyote, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, akasomba vyote vya kwake. Yule bwana akabaki hana kitu. Pia akamwomba Allah, ya Rabbi, ikiwa niyafanya haya kwa ajili ya kutaraji radhi zako Alhaq subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, tunakuomba utuondolee haya mashaka ambayo tunayo. Kweli Alhaq subhanahu wa ta'ala lenyewe likafunuka lote, wale watu wakatoka wakaendelea na safari yao. Mtihani wa tatu huu alikuwa na uwezo wa yeye pia kusema undai chochote, au pia alikuwa na uwezo kusema milioni yako hii hapa, shika nenda nayo, lakini akaona hapana, sababu ya mimi kuinuka upya ni mali za huyu mfanyakazi wangu, wala hakutaka kuzimania, akampa mali zake akaenda nazo. Lakini kwa uwezo Alhaq subhanahu wa ta'ala, ile pango lenyewe kwenye ile pango likaondoka, wale waja pia wakaendelea na safari zao. Ndugu zangu, leo hii ikawa mwenye faragha peke yako pia, hivi mimi na amali ipi saliha, amali ipi njema ambapo kwamba kama ingenikuta haya mashaka, basi ningemwambia Allah kwa hili pia, basi huenda hata lijiwe pia lingetoka. Lakini leo hii inakuwa mtihani sana, vijana wengi ni wazinifu, kila aina ya uchafu wanafanya, na wale pia wenye mali pia wanakula mali pia kwa dhulma pia, wengi wanafanya masala haya. Ndugu zangu katika imani, turudini kwa Alhaqu subhanahu wa ta'ala ili pia tuweze kupata radhi za Alhaqu subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhera. Siku moja Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuambia masahaba zake, aliwaambia hivi: kullu ummati yadkhuluna janna illa man aba, umma wangu wote huu utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa kuingia peponi.
Zangu, hii ni fursa adhimu sana kwamba sote sisi tutaingia peponi isipokuwa yule mja ambaye kwamba atayekataa kuingia peponi. Ukiangalia kauli hii kama tata vile, kwa nini mtu akatae kuingia peponi? Masahaba pia nao wakamuuliza hivyo hivyo, pia akamwambia yule atakayenitii mimi ndio atakayeingia peponi, lakini kwa maana asani faqad aba, yule atakayeniasi mimi ndio mja ambao kwamba atakayekataa kuingia peponi. Jiangalie, je, wewe umekubali kuingia peponi ama unataka kwenda motoni? Je, unamtii Bwana Mtume Muhammad au pia umtii? Je, unamfuata ama umfuati? Jiangalie katika zile sheria na amri zake Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Je, unazitekeleza kwa kiasi gani? Kama huzitekelezi, basi rudi kwa Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, muda bado unao. Usikate tamaa ndugu zangu katika imani, usijione una madhambi mengi sana ukaacha kumcha Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Turudini kwa Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala ili pia tuweze kupata radhi za Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhera. Inshallah tumuombeni sana Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tupate amal saliha ambazo kwamba zitakuja kutetea kesho yaumul qiyama. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa jami'a astaghfirullah. Alhamdulillah wahid samad allati lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, wa usikum ibadallah nafsi bitaqwallah faqad faza muttaqun. Qala Allah ta'ala: wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wa radiyallahu 'an al-khulafa'i ar-rashidin, khisusan min al-aziz al-ali sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir jami'a al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعنا بموجبات الندامة، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. عباد.